Leo katika video hii nimekuletea orodha ya viumbe wanaoishi maisha mafupi zaidi duniani. Naweza kusema kwamba sisi binadamu Mwenyezi Mungu katupendelea kwa kiasi fulani, kwani kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zinadai kuwa wastani wa mtu kuishi duniani ni chini ya umri wa miaka 73. Lakini wapo viumbe na wanyama ambao wanaishi maisha mafupi sana. Video hii itakwenda kukuacha mdomo wazi, hivyo hakikisha unakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu viumbe hao ni wakina nani. Na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu unasubiri nini? Hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama ya kengele ya notification, kwani kwa kufanya hivyo hutoweza kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu. Namba 8, Robust Chameleon. Huyu ndiye mnyama mwenye maisha mafupi zaidi katika orodha ya wanyama wenye uti wa mgongo waishio nchi kavu. Mnyama huyu amepewa jina la mgunduzi wa Kifaransa aitwaye Jean Rabos. Inaelezwa kuwa mtu huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza kuwaona wanyama hawa huko Madagascar. Inadaiwa kuwa vinyonga hawa wa kiume huwa na rangi ya kijani kibichi, huku majike wakiwa na rangi ya kijani kibichi na madoa ya samawati au rangi ya chungwa na zambarau. Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika, imekuja kugundulika kuwa wanyama hawa hukaa kwenye mayai kwa miezi 8. Baada ya kuzaliwa huishi kuanzia miezi 4 mpaka miezi 5 kisha hufa. Namba 6, nyuki. Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika kuhusu wadudu hawa, zinadai kuwa uwezo wa nyuki kuishi hutegemea sana na mzigo wa kazi alionao. Hivyo ikiwa nyuki ana mzigo mkubwa sana wa kazi, basi nyuki huyo atakufa haraka kuliko nyuki yule mwenye mzigo mdogo wa kazi. Pia jambo lingine, anafanya kazi majira gani? Anafanya kazi majira ya joto au anafanya kazi majira ya baridi? Inadaiwa kuwa nyuki anayefanya kazi majira ya joto ana uwezo wa kuishi kuanzia wiki 5 hadi wiki 6. Kwa sababu msimu wa joto huwa una shughuli nyingi sana kama vile kulisha mabuu, kusindika nekta na kutengeneza asali na kazi zinginezo nyingi. Pia nyuki wanaofanya kazi majira ya joto, juhudi kubwa sana inahitajika katika kufanya kazi hizo kuliko nyuki ambao wanafanya kazi majira ya baridi. Inaelezwa kuwa nyuki hawa wanaofanya kazi majira ya joto hupoteza mafuta mengi sana mwilini, jambo ambalo linawasababisha wafe haraka sana. Okay, sasa turudi kwa upande wa nyuki ambao wanafanya kazi majira ya baridi. Inaelezwa kuwa nyuki ambao wanafanya kazi majira hayo ya baridi wana uwezo wa kuishi kuanzia miezi 6 mpaka miezi 8. Hii ni kwa sababu juhudi kidogo sana zinahitajika wakati wa kufanya kazi. Pia wakati wa baridi nyuki anaweza kuhifadhi mafuta mwilini mwake kwa ajili ya lishe. Hivyo kutokana na jambo hilo ndo linamfanya aweze kuishi muda mrefu kidogo kuliko nyuki ambaye anafanya kazi majira ya joto. Namba 6, mbu. Watu wengi sana tunamfahamu mdudu huyu kwa sababu ni hodari kwelikweli wa kutuambukiza ugonjwa wa malaria, ugonjwa ambao kila siku unawachukua watu tunaowapenda. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, inadaiwa kuwa mzunguko wa maisha ya mbu unaweza kuanzia siku 4 hadi mwezi. Pupa hukua hadi kufikia mbu wakubwa kwa siku 2 au 3. Pia inadaiwa kuwa mbu dume wanaishi muda mfupi zaidi kuliko mbu jike. Inadaiwa kuwa mbu dume wana uwezo wa kuishi kuanzia siku 6 mpaka 10 baada tu ya kuwa watu wazima. Inaelezwa kuwa mbu jike wana uwezo wa kutumia damu ya binadamu kwa ajili ya virutubisho katika miili yao, na endapo watapata chakula cha kutosha, basi mbu jike wana uwezo wa kuishi kuanzia miezi 5 na kuendelea. Namba 5, dragonfly. Wadudu hawa kwa lugha ya Kiswahili wanafahamika kwa jina la kerengende. Wadudu hawa hupendwa sana na watu wengi sana kwa sababu ya rangi zao nzuri za kuvutia. Na jambo lingine ambalo linawafanya watu wengi sana wawapende wadudu hawa ni kwa sababu kuwa hawana shida yoyote na binadamu. Lakini jambo la kusikitisha ni kuwa wadudu hawa nao wapo katika orodha ya viumbe wenye maisha mafupi zaidi duniani. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, inadaiwa kuwa kerengende wana uwezo wa kuishi kuanzia siku 7 hadi siku 56 pekee. Hata hivyo, ili uweze kupata picha kamili ya maisha ya kerengende, unapaswa kuangalia hatua zake za awali za mdudu huyu anayeruka. Inaelezwa kuwa mdudu huyu hubadilika kutoka kuwa yai mpaka kuwa nymph, kisha ndo huwa kerengende ambaye unamjua wewe. Jambo la kuvutia zaidi ni kuwa wadudu hawa hutaga mayai yao kwenye maji, na baada ya mayai hayo kukaa kwa muda wa wiki moja ndipo ambapo mayai hayo hujiangua, na baada ya kujiangua ndipo ambapo kerengende wadogo hutoka, na kerengende hao hukaa kwenye maji mpaka pale ambapo watakuwa na uwezo wa kuruka. Namba 4, nzi. Nzi hupenda sana kuishi mahali popote pale ambapo binadamu anakuwa naishi, na sababu ambayo inawafanya wapende kuishi na binadamu ni kutokana na kuwa huvutiwa zaidi na harufu ya vyakula ambavyo binadamu anakuwa anakula.
Ndio maana ukienda jalalani, mahali ambapo huwa unatupa vyakula mara kwa mara, ni lazima utakutana na nzi wengi sana, na wanakuwa hapo kwa ajili ya kula chakula hicho. Kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, inadaiwa kuwa wana uwezo wa kutaga zaidi ya mayai 500 kwa mara moja, na wanaweza kuishi siku 28 tu. Hivyo hukua haraka sana na kuanza kuzaliana kabla ya siku 28, na akiweza kufikia siku 28 basi nzi huyu anakuwa amezeeka sana na ndipo ambapo hufa. Namba 3, drone ant. Wadudu hawa hawafanani kabisa na chungu wa kawaida ambaye unaweza kumuona kando ya barabara. Pia wana mbawa na mili mikubwa sawa na nyigu. Inadaiwa kuwa drone ant dume huishi kwa muda wa wiki moja, lakini majike wana uwezo wa kuishi mpaka miaka kadhaa kulingana na tabaka na spishi wanayotoka. Hivyo mazumuni pekee ya drone ant dume ni kumrutubisha au kujamiana na malkia wao kisha hufa. Hivyo maisha ya drone ant dume tangu pale ambapo yai lilipozalishwa hadi pale ambapo anakufa, inadaiwa kuwa anakuwa ameishi kwa takribani wiki 3. Namba 2, fruit fly. Wadudu hawa ni wadogo sana na hukua hadi kufikia urefu wa inchi 1 tu, na wana macho mekundu. Hivyo kutokana na jambo hilo huwapa watu urahisi kuwatofautisha wadudu hawa na mbu. Inadaiwa kuwa jike ana uwezo wa kutaga mayai 500 mpaka mayai 2000 katika kipindi chote cha maisha yake ambacho ni wiki 2 tu. Namba 1, mayflies. Wadudu hawa wanashikilia nafasi ya kwanza ya kuwa wadudu wanaoishi maisha mafupi zaidi duniani. Kwa mujibu wa tafiti za kisayansi zilizofanyika zinadai kuwa mayfly wa kike kwa kawaida huishi chini ya dakika 5, lakini madume wana uwezo wa kuishi mpaka siku 2. Jambo la kuvutia na kushangaza ni kuwa wadudu hawa hawapotezi hata sekunde moja, kwani pindi ambapo wakizaliwa tu huanza kujamiana. Na inadaiwa kuwa jike ana uwezo wa kutaga mayai 500 mpaka mayai 3000, na mayai hayo hukaa juu ya maji mpaka pale ambapo yatajiangua. Pia jambo lingine la kushangaza ni kuwa wadudu hawa hawana mdomo kabisa, hivyo hawana muda wa kula, kwani kila sekunde imetengwa kwa ajili ya uzazi tu. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, umejifunza nini kupitia video hii? Mimi naitwa Dennis Jenson. Asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video zetu. Asante.